Onlinetv leo hii tumefika katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Ludewa. Tunapenda tuzungumze naye mambo machache kuhusiana na masuala mazima ya ufunguzi wa shule za msingi pamoja na sekondari. Nini wito wake na mambo mengine tunapenda tufahamu. Karibu sana.
Mkuu wa wilaya Ludewa, awali ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, lakini pia kwa kutuvusha tukaona mwaka wa 2022 tumemaliza mwaka 2021 salama. Wananchi wetu wamekuwa wakiendelea na shughuli zao na usalama wa wilaya umekuwa mzuri kwa kipindi chote cha mwaka mzima, na naomba nichukue pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuamini sisi vijana wake kumsaidia katika wilaya hii. Eneo hili ametukabidhi kwa muda mrefu, tumeongoza wilaya hii toka 2016 mpaka leo. Mheshimiwa Rais ametuamini, lakini pia nimpongeze kwa majukumu anayoyafanya, kazi nzuri ya kuliongoza taifa na kutoa maelekezo mbalimbali kwetu sisi viongozi wa chini yake tunaomsaidia, na tumekuwa tukitekeleza yale yote aliyokuwa anaelekeza kwa maslahi mapana na maendeleo ya wananchi wetu. Ninaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kipindi hiki cha 2021 tumefanya shughuli za maendeleo, lakini pia tumepambana na ugonjwa hatari wa COVID, na Mheshimiwa Rais ametupa fedha mbalimbali, ametupa fedha nyingi kwenye eneo la sekta ya elimu, maji na afya kwa ajili ya kupambana na COVID-19. Lakini pia tumepata fedha kwenye sekta ya afya, tunajenga ICU, tumepata milioni 100, tunajenga nyumba za waganga, tumepata milioni 90 pale. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli. Fedha hizi zote kwa makusanyo ya ndani ya halmashauri zisingewezekana kama sio nguvu zake. Sisi watu wa Ludewa, mimi mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wataalamu wa idara zote pamoja na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi tuko nyuma yake, tutaendelea kumsaidia. Sasa ndugu zangu, Januari hii katika nchi nzima tunafungua shule za msingi na sekondari. Mimi kama mkuu wa wilaya hii ya Ludewa ninaomba kutoa wito kwa wazazi wote. Tunapofungua shule, maana yake kuna watoto waliokuwa wanasoma sasa wanaingia na vidato vinavyofuata, lakini pia kuna wale wanaoanza shule. Kwa darasa la kwanza kuna wale ambao wanapaswa kuandikishwa kuanza masomo. Tunayo madarasa ya kutosha, tunayo madawati ya kutosha. Tunawaasa wazazi wote wawapeleke watoto wote wanaostahili kuanza darasa la kwanza katika shule za msingi, na wale wanaoendelea na darasa la pili, tatu na nne mpaka darasa la saba, wazazi wote wahakikishe watoto wao wanarudi shuleni. Asikwame mtoto hata mmoja kwa sababu yoyote akabaki nyumbani. Na huko shuleni tumeanzisha utaratibu wa watoto kula mashuleni. Wilaya ya Ludewa toka 2016 nilipofika hapa tulianzisha utaratibu wa watoto kula mashuleni kwa sababu imeonekana mahali shule zilipo na makazi ya watu kuna kaumbali. Wakati mwingine mtoto anatembea kilomita zaidi ya 9 kwenda kutafuta chakula nyumbani. Wanaporudi shuleni waende na chakula kile alichokuwa nakula nyumbani waipeleke shuleni ili watoto wale shuleni chakula cha mchana waweze kumudu masomo yao na kusoma vizuri kwa shule za msingi. Lakini pia na jukumu la wazazi kuhakikisha watoto wanakuwa na uniform, wana viatu, wana sweta, huku ni kuna baridi, Na tumetengeneza utaratibu maalum wa watoto kupata masweta. Lakini sambamba na hilo, shule za sekondari nazo zinafungua tarehe 17. Wazazi wengi wanakuwa hawajajiandaa. Kwa hiyo mtoto anarudi shuleni hajapata uniform, hana madaftari, wakati mwingine hata hiyo chakula hajaandaa. Kwa hiyo tunawaasa wazazi warudishe watoto shuleni wakiwa na chakula na mahitaji yote ya shule. Shule sasa hivi ni elimu bila malipo, hatuna ada, lakini kunakuwa na mahitaji mbalimbali. Wahakikisha wanatekeleza yale mahitaji mbalimbali ya mtoto. Na wale ambao wanaanza form 1 waliofaulu kidato cha kwanza, kuna changamoto kubwa ya wazazi wetu. Watoto wanaomaliza darasa la 7 wamefaulu kwenda sekondari, baadhi ya wazazi wanawatumikisha wale watoto kama watoto wa kazi, wengine wanawapeleka mijini huko kufanya vibarua, wanasahau kwamba mtoto yule anapaswa kuendelea na shule. Swala hilo tutalifuatilia sana, na mzazi yeyote ambaye hatampeleka mtoto wake shule kidato cha kwanza atachukuliwa hatua za kisheria. Na tumeshajenga madarasa ya COVID tayari, tumekamilisha madarasa 43 na tumepeleka na viti na meza katika madarasa yote hayo, na madarasa yale tumeyajenga kwa viwango vya hali ya juu.